Naam, habari ya muda na huwa katika mahundugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi kwenda sambamba na si katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Tumekuwa na taarifa nyingi sana zinazohusu entertainment hivi karibuni. Wiki hii ni kama ya Konde Music Worldwide. Hawa watu kwa kweli hawapoi, hawaboi na hawaishiwi stories. Baada ya mambo kibao ambayo yamejitokeza hapa kati, tukiweka mbali mambo ya mahusiano na issue zingine binafsi ambazo zinawahusu wao wenyewe, tunarudi kwenye uhalisia wa muziki unavyozungumza. Tarehe 25 imekuwa ni siku ambayo wameichagua wao kama Konde Music Worldwide kwamba ni Harmonize, kwamba ni usiku wa Harmonize. Tofauti na ambavyo tumeshuhudia watu wengi wakifanya event za kushirikiana, hii ni kama one man army, kwamba ameamua kuifanya uwe usiku wa Harmonize ambako ameahidi kuwa na surprise tofauti tofauti na wengi wanazitarajia hizo, lakini kubwa kuliko yote ni hili ambalo leo amelizungumza. Kwa kuwa wewe ni moja kati ya wadau wanaofuatilia muziki wa Kibongo Flava, lakini pia wa Tanzania kwa ujumla, na upo karibu sana na vyombo tofauti tofauti vya habari vya Tanzania ikiwemo Hatua TV, basi hii ni haki yako kufahamu kwamba Harmonize aliahidi kwamba wasanii wote wakubwa unaowajua wewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava utawaona katika jukwaa moja ambalo yeye anaenda kuliandaa. Lakini wengi walihisi ni maneno tupu, lakini leo amekuja kuthibitisha kwa kusisitiza zaidi kwamba hayo mambo yote yanawezekana na tutayaona. Lakini kabla ya kuzungumza haya, kuna story pia ambazo zilikuwepo nyuma kumuhusu Harmonize. Sasa hizo nitakuja nazo baadaye, ngoja nikuandikie ama nikueleze kila alichokizungumza. Mapema kabisa aliandika ujumbe mrefu kabisa ambao ulisema hivi: Speaking of my show, yani nikizungumzia show yangu ya tarehe 25 Disemba, nimekuwa kwenye game miaka kadhaa, nafahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali, na nikisema nitoe mialiko kwa watu nusu tu, ukumbi mzima unajaa. Niwaombe tu ndugu zangu, nawapenda sana na mnanisapoti sana. Raundi hii mnunue tickets. Just show me some love and how you support me. Let do this. VVIP table za milioni 10 zimeisha, zipo kuanzia milioni 5 na ticket za kawaida. Hizo tiketi za kawaida zitatoka rasmi kesho inshallah. Njoeni angalau mnifariji. Akatoa na namba za booking hapo, lakini pia akaweka hashtag ya Harmonize 2022. So hapa katikati kidogo alichanganya ka Kiingereza kwamba anatamani awaone wale watu ambao wanampenda na wanatakiwa kumsupport kwa namna yoyote ile, yani kumuunga mkono kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana. Lakini hakuishia hapo, akaongeza ujumbe ambao huu ndo umenisukuma kuja na story hii kubwa kabisa leo kuhusiana na management ya Harmonize. Amesema, wow, 25 surprise artists plus new manager. Don't miss this big night in the game. Harmonize 2022 tickets out tomorrow. Love. Akimaanisha kwamba naam, kuna kuwa na mishangao ama na wasanii walioalikwa utakaoona katika jukwaa zaidi ya 25 ukiongeza na meneja mpya atatangazwa siku hiyo. Hivyo usikose katika usiku huu mkubwa na wa maana kubwa sana kwangu. So hii ni licha ya kuwa na Harmonize, lakini pia itakuwa ni usiku wa surprise za kutosha. Lakini huo huo pia usiku utamjua meneja mpya wa mwanamuziki Harmonize. Bosi huyo wa Konde Gang amethibitisha kutokea ama amethibitisha swala hilo kupitia Insta story yake kama nilivyokujulisha hapo awali, ikiwa ni wiki tu imeisha tangu ampige chini Kajala ambaye pia alikuwa ni meneja wake. Show ya Harmonize inatarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu kama alivyoeleza yeye mwenyewe, na hii itakuwa ni ndani ya Warehouse Arena iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam, na kutakuwa na surprise ya wasanii zaidi ya 25 katika usiku huo. Na Harmonize amesisitiza kwamba inaenda kuwa ni show kubwa sana ya kufunga mwaka kutoka kwake.
kwa sababu itakuwa ni show ya mwisho kwa hapa nchini kubwa ambayo itakuwa ni ya msanii binafsi yeye mwenyewe Harmonize akiwa anaimaanisha ama kuisimamia show hiyo. Sasa kupitia maamuzi haya ama kupitia taarifa hii, watu wengi sana wameanza kumuhusisha Sallam SK kwamba anaweza kawa ni the next manager kwa Harmonize. Nitakupa fact kwa nini watu jina la Sallam SK wamelitaja sana mara baada ya Harmonize kuzungumza swala hili. Watu wengi wamelitaja na kulizungumzia jina la Sallam SK. Hii ni kutokana na ukweli kwamba siku za hivi karibuni kumeonekana ukaribu uliopo kati ya Bwana Harmonize na Sallam SK, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni tofauti kabisa. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize hajawahi kurafikiana wala hawajawahi kuwa na urafiki na Sallam SK. Hivyo wanapowaona pamoja tena this time, ndipo watu wanapokuja kuwaza kwamba huenda kuna jambo lolote. Lakini si hivyo tu, jambo lingine ambalo linachangia kabisa kuwaona hawa watu kwamba anaweza kawa na ukaribu huu ama katangazwa kama meneja mpya wa Harmonize ni ukweli kwamba kuna tetesi, kuna dalili ambazo zinasemekana kwamba Sallam SK Mendes wametofautiana na Diamond Platnumz. Yeah, so hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya watu kuhusisha ama kumpigia chapuo kwamba anaweza kawa ni Sallam Mendes. Tumeona tangu EP ya Khan imetoka, ambayo ni Mbosso Khan, tangu imetoka hatujamuona Sallam SK akihudhuria party, hatujamuona Sallam SK akiposti, hatujaona chochote ambacho amekuwa amekifanya kwenye event. Shows za Zuchu Marekani, shows za nje za Diamond Platnumz ambazo mara nyingi anakuwa anaongozana naye, watu hawajamuona Sallam SK. Lakini ujumbe wa juzi ambao alikuwa ameuachia ndio uliokuja kuleta mashaka makubwa sana katika vichwa vya watu kwamba huenda kweli hakuna maelewano kati ya Diamond Platnumz na Sallam SK, kwa sababu aliandika kwamba asilimia kubwa ya mambo ambayo Diamond Platnumz aliyeimba kwenye wimbo wake Utanipenda mwaka 2015 ndio anayoyaishi sasa. Sasa mengi aliyoyazungumza pale ni kugeuka baadhi ya watu, kumgeuka, kuishi maisha magumu kidogo, kushuka kifedha, jina lake kushuka na watu kumkataa na stuff kama hizo. Kwa watu bado wakazidi kuweka maswali na akazidi kukaa katika vichwa vyao kwamba yes, huenda kile tulichokuwa tunakitarajia ndicho kilichopo. Lakini hakuna ukweli wowote uliothibitishwa mpaka saa hizi, kwa sababu Sallam SK alimtagi kabisa Diamond Platnumz kwenye posti yake ya Twitter. Lakini mbali na hilo, tukirudi kwenye upande wa Harmonize, kwa nini watu wanamuhisi na Sallam SK? Kwa sababu kwenye alama emoji aliyoiambatanisha na maandishi hayo ni emoji inayoonyesha mwanaume, si binti, si meneja wa kike, inaonyesha mwanaume. Lakini tunafahamu pale kuna Chopa TZ, tunajua ni meneja wa Konde Gang, lakini meneja wa Harmonize. Kuna Jose wa Mipango, ni meneja wa Ibra. Lakini pia kuna Jembe ni Jembe, ni boss wa Konde Gang. Sasa kwa nini watu wasihisi labda Jembe ni Jembe anaenda kupewa umanager ili aweze kuimanage Konde Gang ama aweze kumanage yes, awe ni overall manager wa Konde Music Worldwide? Kwa nini watu wasihisi kitu kama hicho? So moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe natarajia maoni yako. Wewe unahisi ni kweli anaweza kuwa ni Sallam Mendes tarehe 25 tukatangaziwa meneja huyo? Don't miss na usikae mbali na Hatua TV kwa sababu updates na ukweli wote utakujia hapa hapa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Mimi naitwa David Mwaktalu, nifuate Instagram kwa jina la David Mwaktalu. Ciao.